Bwana Yesu asifiwe. Kanisa wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe sana. Uhuru wa Yesu. 2 days ago I was in Kenya.
Siku mbili zilizopita nilikuwa Kenya.
And I said to those people there, they were all in different church, they were in charismatic church. I said to them, Uhuru wa Yesu.
Anasema alipokuwa kule ilikuwa ni kanisa ambalo linakusanya watu wengi la Kipentekoste. Akasema uhuru wa Yesu.
And they say, you are African Inland Church.
Wewe utakuwa ni AIC wewe.
So I don't know what is Uhuru wa Yesu very much about Africa Inland Church, but for them, if you say Uhuru wa Yesu, you are Africa Inland Church.
Anasema yeye afahamu sana kuhusu uhuru wa Yesu, lakini anachofahamu kwamba wale watu waliposema wakajua kwamba wewe ni AIC.
So I'm very proud of it.
Anajivunia habari hiyo.
We don't have Africa Inland Church in Poland,
Kule kwao Poland hakuna kanisa la AIC.
and there is good reason for that.
Kuna sababu nzuri kwa ajili ya hilo.
First of all, we are not inland, and second, we are not Africa.
Anasema jambo la kwanza, wao sio Afrika, lakini pia wao pia sio inland, kwa maana si nchi ya ndani.
But I'm very proud of being part of Africa Inland Church here in Tanzania.
Lakini najivunia kuwa sehemu ya kanisa la AICT.
Because, I mean, asante sana. I started to work here 5 years ago.
Alianza kufanya kazi hapa Tanzania miaka 5 iliyopita.
I was welcomed here by Archbishop Musa Masanja Magwasela.
Alikaribishwa hapa na Baba Askofu Mkuu Musa Masanja Magwesela,
And we started first campus of our school in Geita.
na walianza darasa lao la kwanza chuo chao kule Geita.
Then after 3 years, we had first graduation of over 20, I think 28 students.
Baada ya miaka 3 aliweza kuhitimu wanafunzi zaidi ya 20 hivi.
And then we started to grow. So now we have 4 campuses.
Na baada ya hapo wameanza kukua sasa, wana maeneo kama matatu hivi.
And one is here in Dar es Salaam too.
Eneo la kwanza kwa maana chuo chao kipo hapa Dar es Salaam.
So God is good. God is good.
Mungu ni mwema.
And we are so happy that we could be together. And for me, I'm very happy that I can be together with you, Church of God.
Ana furaha kubwa sana kuwa pamoja na wewe, lakini pia kwa sababu ni kanisa la Mungu ana furaha.
I come, asante. I came from our church in Poland. I greet you in name of all brothers and sisters from Poland,
Toka kwenye kanisa kule la Poland na wasalimu kaka na dada,
and also our seminary that works here in Tanzania.
lakini pia na chuo hapa cha Biblia anafundisha.
I'm a pastor, I'm former bishop of my church.
Lakini pia yeye ni mchungaji, lakini pia aliwahi kuwa askofu.
I also have one wife, two children, and one granddaughter.
Pia na mke mmoja, lakini pia na watoto wawili, lakini pia na mjukuu mmoja wa kike.
Yes, and today we will focus on Lord's Prayer.
Lakini leo tutaangalia zaidi kwenye sala ya Bwana.
By the way, thank you very much to all choirs. You are performing great.
Jambo la kwanza, asante sana kwa kwaya zote, mmeimba vizuri.
Yeah. And I was so encouraged to seek for the God's blessing by one of the songs today.
Anasema kwamba ametiwa moyo sana na ametiwa moyo hasa kutafuta baraka za Mungu.
Amen. And I know we are, I mean, we all know we need to search God's blessing, right?
Na naamini kwamba kila mmoja tunahitaji kutafuta baraka za Mungu hapa, si ndio?
Amen.
Sawa?
Who wants to search God's blessing, please raise your hand.
Kila baada, okay, sawa.
Okay, we are good, we are good. Now, another question.
Tuko vizuri.
Another question.
Swali moja.
Who wants to learn something about prayer?
Nani anatamani kujifunza kwa habari ya maombi?
Can we raise our hands?
Unaweza kusimamisha mikono yako.
Okay. Okay, sometimes, at least in Poland, I don't know how it is in Tanzania,
Kule Poland, sijui hasa hapa Tanzania,
sometimes we think we need to learn doctrine, we need to learn Bible, but we don't think we need to learn about prayer.
wakati mwingine tunatamani sana kusoma, kujifunza kuhusu mafundisho ya msingi kwenye Biblia, lakini hatutaki kujifunza kuhusu maombi.
So how it is in Tanzania? In Tanzania, do you think you know about prayer inatosha au hapana?
Vipi?
Hapana. Ni nzuri sana. Because we all need to learn more about prayer.
Ni vizuri sana kwa sababu wote tunapaswa kujifunza kuhusu maombi.
Now, when we read in Luke it was disciples who came to Jesus and say, Lord, please teach us how to pray.
Kwenye kile kitabu cha Luka ni wanafunzi ambao walimfuata Yesu na kumwambia tufundishe kuomba.
And I think they were very wise.
Na naamini walikuwa ni watu sana wenye hekima.
Now, I don't know about your prayer life,
Sizungumzi kwa habari ya maisha yako ya maombi,
but let me tell you about my prayer life.
lakini naomba nizungumze kwa habari ya maisha yangu ya maombi.
I always feel like I don't pray enough.
Yeye anaona kwamba ni kana kwamba haombi inavyompasa.
And I always feel like I don't respect God enough.
Na yeye anasema kwamba anaona kwamba hamuheshimu Mungu ipasavyo.
I don't know about you, but this is me.
Sijui kuhusu wewe, lakini hii ni kwa habari yake.
And I imagine those disciples looking at the prayer life of Jesus Christ.
Na inawezekana kwamba hao wanafunzi waliangalia maisha ya maombi ya Bwana Yesu.
How he was coming sometimes for all nights and praying to his Father.
Inawezekana kwamba ilikuwa ni usiku kucha alikuwa akiomba kwa baba yake.
And they were with him, but I'm pretty sure they were thinking, how can we learn to pray how he does?
Na inawezekana kabisa walitamani kujifunza kutoka kwa Yesu namna gani yeye huyu Yesu anaomba.
And eventually one of them said, please, could you teach us how to pray?
Lakini mmoja wapo akasema, tafadhali unaweza kutufundisha kuhusu maombi?
And then what he did, he learned us Lord's Prayer. This is what we pray. Even today we pray that, right?
Na kupitia hilo tunajifunza kwa habari ya sala ya Bwana, na leo tunaitumia.
So, how this prayer teach us how to pray?
Je, hii sala ya Bwana inatufundisha nini kwa habari ya kuomba?
Is it enough to pray it? Know it by heart?
Je, inatosha tu kufahamu sala ya Bwana moyoni?
Do you really feel that you know how to pray because you know the Lord's Prayer?
Je, inatosha kudhani kwamba unajua kuomba kwa sababu unaifahamu sala ya Bwana?
Huh? Hapana, yeah. Ni kweli, ni kweli. Si inatosha. Tafadhali. Kaka na dada in Christo. Okay? So basically, I think, of course, we have to learn by heart, and it's really good that we learn it by heart.
Ni msingi ni kwamba ni vizuri kuifahamu sala ya Bwana moyoni, lakini tunapaswa kujifunza.
But this is a prayer and a pattern of prayer.
Lakini hii ni sala, lakini pia ni msingi wa maombi.
So it's not only the words that we should understand, but we also should understand the pattern, because there is pattern in the order in this prayer.
Sio tu kwa habari ya kufahamu maneno, lakini pia tunapaswa kufahamu msingi kwenye maombi, kwenye sala hii.
And also, when we think about patterns, it means that we can say this prayer word after word, but we can also take it as the perfect example of how we can pray by our own words.
Tunaweza tukaifuatilia sala hii ya Bwana kwa vipande kwa vipande, lakini pia inaweza katuongoza namna gani ya kuomba, lakini pia lazima tuwe na maneno yetu pia.
Are you with me?
Tuko pamoja?
So it's not only about knowing word by word Lord's Prayer, but see how it's structured, and then I really know how to pray myself much longer.
Na sio tu kwa habari ya kufahamu neno kwa neno katika sala ya Bwana, inapaswa kutufundisha namna gani ya sisi kuomba zaidi ya kile ambacho tunakifahamu kwenye sala ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. So let us look at the pattern first.
Naomba tuangalie kwenye msingi kwenye sala hii.
There are four parts in Lord's Prayer.
Kuna maeneo manne katika sala ya Bwana.
First part is what we could call address, or how the Lord is described.
Na jambo la kwanza, sehemu ya kwanza, namna gani Mungu anapoweza kudhihirishwa hapo.
How he is described? Our Lord who is in heaven.
Anasema Baba yetu uliye mbinguni.
And we will talk about it in a moment. Now I want to give you the pattern.
Tutajifunza zaidi, lakini naomba niseme tu kama msingi hapo.
So there is this introduction or calling and description of how we should understand God at the beginning.
Kwa hiyo kuna utangulizi na namna gani ya kuweza kuomba.
Second part are three requests of God's business.
Lakini jambo la pili ni maombi matatu, maombi matatu.
And by the way, it's very interesting that before we will start to ask God about our business, we have to focus on whose business? His business.
Ya kabla ya kuweza kupeleka mahitaji yetu lazima tufahamu mahitaji ya kwanza, biashara ya Bwana.
Okay?
Sawa?
Ni rahisi au hapana? Rahisi? Usually I jump to my own thing.
Mara nyingi huwa naenda kwenye mahitaji yangu binafsi.
Okay? Because I feel struggle in my heart. I want to tell God about my thing that I'm struggling with. This is the first thing in my life.
Kwa sababu nahangaika ndani ya moyo wangu, nahitaji kumwambia Mungu haraka kwa habari ya mahitaji yangu kwanza.
But what God wants us to do first? First, He wants us to recognize Him, and then He says, think about the things that I think are important.
Jambo la kwanza Mungu anatamani kumuona, tumuone yeye, lakini pia tufikiri namna ambavyo yeye anaona mahitaji ya muhimu kwa habari ya maisha yetu.
What are those things that are important for Him? Hallowed be your, okay.
Mambo gani matatu ya muhimu?
Hallowed be your name.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
May your kingdom come. May your will be done as it is in heaven, so on earth.
na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni.
Yes, three requests about things that are important for him.
Mahitaji, maombi matatu hayo mahitaji. Haya ni mambo matatu ya muhimu kwake.
So our mind have to be changed and think first about the things that are important for him.
Kwa hiyo lazima akili zetu na fahamu zetu zifikiri namna gani mambo haya matatu ni ya muhimu kwa Mungu.
And then our requests are in proper context.
Lakini pia hapo tutakuwa na mahitaji katika muktadha mzuri.
So then third part are three requests about our life.
Lakini pia jambo la tatu ni mahitaji yetu binafsi.
Give us our daily bread.
Tupe mkate wetu wa kila siku.
Forgive us our sins as we forgive our trespassers.
Utusamee makosa yetu kama tunavyowasamea wengine.
Do not lead us to temptation, but deliver us from the devil.
Usituingize majaribuni bali tuokoe na yule mwovu.
Okay, so that's the third part.
Kwa hiyo ni sehemu ya tatu.
And fourth part is our recognition of his power
Lakini pia sehemu ya nne ni utambuzi wa nguvu au uweza wa Mungu.
and our confession that we trust in him, for yours is the glory and power and kingdom forever and ever.
Na tunafahamu kwa habari ya nne ni ukiri wetu kwake kwa uweza na nguvu ambao ni za milele na milele.
Okay, anyone remembers those four parts?
Je, kuna mtu anakumbuka hayo mambo?
First part?
Jambo la kwanza,
Sawa. Second part?
eneo la pili
Yeah, for what? For God's business.
ya mahitaji kwa mambo ya Mungu ya msingi.
And then third part?
Sehemu ya tatu
For our, and then recognition of God's glory and our trust to him.
na kumtambua uwepo wa Mungu na utukufu wake.
Okay, do we see it?
Tunaona haya mambo?
Okay, let us think first about the first part then.
Sawa. Naomba tuangalie kwenye eneo la kwanza.
First thing that Jesus wants us, it means you and me, to remember when we pray about God, that he is our Father.
Jambo la kwanza ambalo Yesu anatamani kutufundisha tujue kwamba Mungu wa mbinguni ni baba yetu.
Amen? Why it is so important?
Kwa nini ni muhimu sana jambo hili?
Because it means that he loves you and me.
Kwa sababu anatupenda mimi na wewe.
Do you think God is good Lord? God is good Father?
Je, unaamini kwamba Mungu ni baba mwema?
Amen? Who thinks he is a good father? Raise your hand.
Nani? Okay.
Okay, okay. What good father does?
Baba mwema anafanya nini?
Would you agree that he cares about his children?
Je, unakubaliana kwamba anahudumia familia yake?
Yes? Yes. So when Jesus is teaching us about God, his disciples, people who trust him, that's very important, he wants to say first to us that God is your Father. Remember about it.
Jambo la msingi Yesu alitamani kufundisha kwa wanafunzi wake pia kwamba wakumbuke Baba wa mbinguni baba yao.
Okay? By the way, this is the prayer of disciples of Christ.
Naomba tufahamu kwamba haya sio maombi ya Yesu, ni maombi kwa ajili ya wanafunzi wa Yesu Kristo.
So if you are here in this chapel today and you are not a disciple of Christ yet, you have to become the disciple of Christ.
Ya kama wewe uko hapa na sio mwanafunzi wa Yesu, unapaswa kuwa mwanafunzi wa Yesu.
How you became disciple of Christ?
Namna gani unapaswa kuweza kuwa mwanafunzi wa Yesu?
You have to give your life to Christ.
Lazima utoe maisha yako kwa Kristo.
If you never gave your life to Christ,
Ikiwa hujatoa maisha yako kwa Kristo, tumia muda huu na kusema,
use this time and say, Jesus, I give my life to you.
Yesu, nakupa maisha yangu kwako.
Bwana Yesu asifiwe sana. So that's the first step. Now, once we are disciples of Christ, we can learn from him.
Jambo la kwanza hilo. Na tukiwa ni wanafunzi wa Kristo tunaweza tukajifunza kwake.
And he is teaching all of us who are disciples of Christ
Na tufundisha kila mmoja tukiwa wanafunzi wake kwamba Mungu ni baba yetu.
that God is our Father. He cares for us.
Anatujali, anatupenda.
He loves us. Even when he disciples us, he does it because he loves us.
Na wafahamu wanafunzi kwamba anawapenda.
Sometimes father is to disciple children, right?
Pardon?
Sometimes father has to disciple the disciple, spank or whatever a children.
Ya wakati mwingine baba lazima awaadhibu watoto wake.
But does it mean that he does not love?
Na hii haina maana kwamba baba hawapendi watoto wake.
If he is a good father,
Yeye akiwa ni baba mzuri
he does it because he loves.
na anawaadhibu watoto wake kwa sababu anawapenda.
He does it because we need correction.
Na anafanya hivyo kwa sababu anahitaji marekebisho.
He does it because we are finding things in the wrong He has to turn us to the right place.
Anafanya hivyo kwa sababu kuna wakati tunaenda katika njia isiyofaa, kwa hiyo anaturudisha kwenye njia sahihi.
So this is why he wants us to remember that he loves us all the time, because he is our good Father.
Ndio maana Yesu aliwafundisha wafahamu kwamba ni baba mwema kwa sababu anawapenda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Do we remember why we have to start with our Father?
Je, unakumbuka kwa nini tunapaswa kuanza na baba?
Yes, we have to trust in his love.
Kwa sababu lazima tutumaini pendo lake kwetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. That's the first thing. Second thing,
Jambo la kwanza. Jambo la pili, yuko mbinguni.
who are in heaven. Why it's important to remember that he is in heaven.
Kwa nini ni muhimu kukumbuka kwamba baba yetu yuko mbinguni?
Not to be a spoiled child.
Sio kama kuwa watoto wasiofahamu.
Spoiled. Huh? Some people say, oh Christ, oh God, he's my buddy, you know. God is my buddy, hallelujah.
Wakati mwingine tunaweza tukamchukulia Mungu kama vile rafiki tu, mtu wa kawaida tu, mshikaji, kitu kama hicho.
Okay? Have you seen, was it good picture what I did or not?
Yeah, umeonaje hiyo namna imeweza kufanya? Imekaa vizuri?
No respect, no respect.
Hakuna heshima.
Huh? No respect si nzuri.
Hakuna heshima hapo.
Ni sawa. Ni sawa. Ndio. So we have to remember whom we address.
Lazima tufahamu na tukumbuke yule ambaye tunamwendea.
Yes, he's our Father.
Ndio ni baba yetu, anatupenda, anahudumia mahitaji yetu,
He loves us. He cares for us. But he is in heaven.
lakini yuko mbinguni.
So this is good to kneel down before him.
Kwa hiyo ni vizuri kuweza kupiga magoti na kumwangalia
Nothing wrong. Nothing wrong in kneeling down.
na kupiga magoti.
Tafadhali kneel down for a moment because he is in heaven.
Naomba tupige magoti wote kwa sababu yuko mbinguni.
Okay? Tafadhali. Ni nzuri au hapana?
Je, ni nzuri au hapana?
Ni nzuri to kneel down before God au hapana?
Je, ni vizuri kupiga magoti mbele za Bwana au hapana?
Ni nzuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Our Father is in heaven.
Baba yetu yuko mbinguni.
Amen. Amen. Stand up, sit,
Simama, naomba uketi.
and remember, there is nothing wrong in kneeling down before our God.
Na kumbuka, na hakuna ubaya wowote kupiga magoti mbele za Mungu.
Kwa nini?
Kwa nini?
Because he is in heaven.
Kwa sababu yeye yuko mbinguni.
Yeah, he owes respect.
Anapaswa kuheshimiwa wakati wote.
He is full of glory.
Amejawa na utukufu wote.
He does not need us.
Hatuhitaji sisi, lakini anatupenda sisi.
But he loves us. And this is so strange.
Na hili ni jambo lenye kushangaza mno,
And we need to remember about both.
na lazima tukumbuke hili.
He is our Father, but in heaven.
Yeye ni baba yetu, lakini yuko mbinguni.
And then we have love and respect and joy, everything at once.
Tunapaswa kuwa na upendo na kufurahia yote kwa wakati mmoja.
Bwana Yesu asifiwe sana. You see why it's important to start that way?
Je, unaona kwamba ni jambo muhimu hili?
We need both.
Tunahitaji yote.
We need to remember He's our Father, but we need to remember He is in heaven.
Lazima tukumbuke yeye ni baba, lakini yuko mbinguni.
Okay? Now, if we forget about each of those two, we are in trouble.
Na tunaposahau kati moja kati ya haya mawili, tuko kwenye shida.
When we remember only that He is in heaven, we probably are afraid to come to Him because He is so great and we hide.
Wakati mwingine kwa sababu tunafahamu yuko mbinguni, wakati mwingine tunaogopa kumwendea.
But when we forget that He is in heaven, we forget that He is God, true, truly true God.
Na tunapofahamu kwamba yuko mbinguni, tunafahamu kwamba yeye ni Mungu wa kweli,
And we lose respect to Him.
na hatuwezi kukosa heshima kwake.
We need both. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunahitaji yote mawili.
Ni kweli? Okay, let us go on.
Tuendelee mbele.
So then, first thing he says, hallowed be your name. So this is second part now. Three requests about his business.
Ya mahitaji matatu kwa ajili ya mambo ya kimungu. Jambo la kwanza, iliye mbinguni.
Hallowed be your name.
Anasema kwamba kwa maana jina lako litukuzwe.
What it means? It means may your glory be respected.
Maana yake utukufu wako unapaswa kuheshimiwa.
May your glory be respected by me, but also by my family, by my church, and all people around.
Utukufu wake unapaswa kuheshimiwa mimi, familia yangu na watu wote wanatuzunguka.
So if I hear someone who is cursing God, I should not pretend I'm not listening to that.
Na ninaposikia mtu mmoja anamkufuru Mungu, sipaswi kujidhani kufikiri kwamba sijamsikia.
If someone is cursing your mother or father, what would you do?
Je, inapotokea mtu mmoja anamlaani baba yako, mama yako, utafanya nini?
What would you do?
Wewe utafanya nini?
Nini utafanya?
Yeah, you would react.
Lazima uchukue hatua.
No? Okay. Sometimes it could happen.
Ya sawa, wakati mwingine akatokea hivyo.
So my point is, we should really think about the value of God's name.
Lengo lake ni kufahamu kwamba tuone thamani na umuhimu wa jina la Mungu.
And we should remember about value of God's name.
Na lazima tukumbuke kwa habari ya jina hili.
Practical example.
Katika mfano ulio dhahiri,
When you say Bwana Yesu asifiwe, you should mean it.
unaposema Bwana Yesu asifiwe, unapaswa kumaanisha.
Okay?
Sawa?
If you don't mean it, what it means?
Sasa kama wewe umaanishi, na maana gani sasa?
Let me suggest you it means nothing.
Naomba niseme kwamba haina maana yoyote.
Okay?
Sawa?
So let it not be a comma in your phrases.
Ya isiyo kama vile ni sehemu tu ya misemo.
Okay?
Sawa?
If I say Bwana Yesu asifiwe, what it means? I want him to be glorified.
Naposema Bwana Yesu asifiwe, na maana kwamba Yesu anapaswa kutukuzwa.
Amen? Let's mean something when we say it. Okay?
Naomba umaanishe kile kitu unachokisema.
Because we should be the ones who respect God's name.
Kwa sababu lazima tuwe watu wenye kuweza kuheshimu jina la Mungu.
You and me,
Wewe na mimi.
this is our duty. Jesus wants us to respect the name of God.
Huu ni wajibu wetu. Yesu anatamani kuona tunaliheshimu jina la Mungu.
Okay?
Sawa?
Bwana Yesu asifiwe. Are you with me? You understand?
Tuko pamoja, unaelewa?
Very good. Now, third request.
Vizuri.
May your kingdom come.
Ufalme wako uje.
Now, what is kingdom?
Nini maana ya ufalme?
Kingdom basically is the place where citizens or people are obedient to king.
Ya mara nyingi ufalme ni nini? Ni pale ambapo watu au wananchi wanaweza kumtii mfalme wao.
If people are not obedient to king, there is no kingdom.
Na inapotokea watu hawawezi kumtii mfalme wao, hiyo ni vurugu, ni machafuko hayo.
It's chaos. So how kingdom of God grows? How kingdom of God grows?
Ya namna gani ufalme wa Mungu unaweza kukua?
By people who are obedient to the will of God.
Kwa watu ambao wako tayari kwa utii wa mapenzi ya Mungu.
Kingdom can grow through your life and my life.
Ufalme unaweza kukua kupitia maisha yako na maisha yangu.
When we are obedient to God, the kingdom of God appears.
Na tunapokuwa watii kwa Mungu, ina maana kwamba ufalme wa Mungu unaonekana.
And when we encourage our family or our neighbors to worship God through Christ, kingdom grows.
Pale ambapo sisi, familia zetu, majirani zetu tunawatia moyo kwa maana ya kumtukuza au kumwabudu Mungu, ndivyo ambavyo ufalme unaweza kukua.
And when we worship God, kingdom grows, because this is obedience to the will of the Father.
Na pale tunapomwabudu Mungu, ina maana kwamba namna inaonyesha utii wetu kwa Baba yetu wa mbinguni na ufalme unaendelea.
So when we pray, may your kingdom come, we pray, may more people know you and may more people be obedient to your will.
Tunaposema ufalme wako uje, tunalenga au tunamaanisha watu waweze kumwabudu Mungu.
But also we don't exclude ourselves from those people, right?
Lakini katika hao watu sisi binafsi hatupasi kujiondoa.
So it's about God's will in my life, but also God's will everywhere.
Kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kwangu na mapenzi ya Mungu sehemu zote.
I must say I'm always so much encouraged when I'm coming to Africa or some other places and see people who are willing to be obedient to God.
Anatiwa moyo sana anapokuja Afrika au anapoona sehemu watu wanamtii Mungu.
Because usually where I am worshiping, in my own church.
Anapozungumza kule kwenye kanisa lake,
And my church is just a small church in Poland, that's it.
ni kanisa dogo kule Poland.
So when I see other people in various parts of the world who are worshiping God,
Anapoona watu katika sehemu mbalimbali duniani wanamwabudu Mungu,
I say, wow!
anasema safi kabisa,
Mungu akubariki sana. His kingdom is growing.
ufalme wake unakuwa.
His kingdom is coming everywhere.
Ufalme wake unakuja katika kila eneo.
Now, let me tell you, probably you don't even know that there is a country, Poland, and now you have a guy from Poland.
Inawezekana ufahamu, naomba niseme kuna nchi moja inaitwa Poland na uifahamu, kuna mtu mmoja anatoka huko, ni yeye.
And I can testify to you that the kingdom of God is growing in Poland, and you know about it because I'm here.
Na anasema kwamba ufalme wa Mungu unakuwa au unaendelea kule Poland kwa sababu yeye yuko hapa, anatokea huko.
Amen. You see?
Unaona?
And it's so important to pray about mission.
Na ni jambo la muhimu sana kuomba hili.
Maybe you don't even know the countries, but it's so important that God is doing his work there.
Inawezekana ufahamu hizo nchi, lakini ni jambo muhimu kufahamu Mungu anafanya kitu huko.
May your kingdom come.
Ufalme wa Mungu uje.
May your kingdom come everywhere.
Ufalme wako uje uenee kila eneo.
May your kingdom come through my life.
Ufalme wako uje kwenye maisha yangu.
May your kingdom come through my church.
Ufalme wako uje kwenye kanisa langu.
May your kingdom come through Africa Inland Church.
Ufalme wako uje kwenye kanisa la Africa Inland Church.
May your kingdom come through all Christians in Tanzania.
Ufalme wako uje kwa Wakristo wote Tanzania.
And may your kingdom come through all Christians everywhere.
Na ufalme wako uje katika kila eneo.
Is it a good prayer?
Hayo ni maombi mazuri.
Amen. Mungu akubariki sana. Let's not forget about this prayer.
Naomba tusisahau kwa habari ya ombi hili au maombi haya.
When you pray yourself in home, let's not forget about this prayer, because your heart is changed when you pray that way.
Na hii ni jambo la muhimu sana kwa sababu tunapoomba mioyo yetu inabadilishwa.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, third prayer.
Ya ombi la tatu,
May your will be done as it is on earth, so it is as it is on heaven, so it is on earth.
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
And it's very similar to kingdom, but it's different concept.
Ni kama inafanana na ile kwa habari ya ufalme wako uje, lakini ni mtazamo tofauti.
So here basically, Jesus wants us to remember that in heaven everything is in perfect order with people who are subject to God.
Ya Yesu anatamani kutuonyesha kule mbinguni kila kitu kiko sawa katika ukamilifu wake na utii kwa Mungu.
And now the will of God in heaven is perfect.
Mapenzi ya Mungu kule mbinguni yako katika ukamilifu wote.
All angels are obedient to him.
Malaika wote ni watii kwa Mungu.
Now what happens on earth?
Vipi kwa habari hapa mbinguni?
Kidogo. Kidogo changamoto. Changamoto kidogo. You know, it's not working that way.
Ya unafahamu hapa haiwezi kutenda kama kule mbinguni.
So here we pray, God, may we see God, your change. We see so many bad things around us.
Ya tunaona mambo mabaya yanayotuzunguka.
Maybe people are bribing, taking bribes or whatever. I just been to Kenya. This is why I mentioned bribing, right?
Ya na anasema alikuwa Kenya, ndio maana anataja kwa habari ya rushwa.
And Christians are not happy. They say, why we have such country?
Na anasema afurahishi, kwani tuna mambo haya?
And I say, please pray for it.
Ya naomba tuombee kwa habari ya rushwa hii.
Yeah. And you know, there are so many bad things happening around us, and we don't want it to happen, right?
Na wakati mwingine kuna mambo mabaya yanayozunguka, lakini hatutamani yatokee.
Yeah, and this is what we are to pray. Please, Lord, may this earth be different. May it be as it is in heaven. Okay?
Na ndio maana tunatamani kuomba kile ambacho kiko hapa mabaya yatoke ili yatendeke kama mapenzi ya Mungu kule.
Amina? Is it good to have such tender heart that notice those things that should be changed? Is it good to have such tender heart, such soft heart,
Je, ni muhimu kuwa na moyo wa ukarimu
that we see those things that should be changed?
tunapoona mambo yanabadilika?
And we say, Lord, please, could you change it?
Ya tunaona mabadiliko mazuri.
We want it to be different. We want it to be as it is in heaven.
Tunahitaji kuona mabadiliko, tunahitaji kuona kama kule mbinguni.
We know in heaven there will be no crime, no injustice.
Tunafahamu kule mbinguni hakutakuwa na vilio, hakutakuwa na mambo yasiyofaa.
We wish to see it more here around us.
Tunahitaji pia kuona mambo kama kule mbinguni hapa duniani.
May your will be done on earth as it is in heaven.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni.
Okay?
Sawa?
Amina? So you see, let me ask you a simple question.
Naomba niulize swali hili jepesi.
If we would start our prayers first from realization that God is our Father who is in heaven, and then pray for those things, those three things, would our prayers be different?
Je, tunapoanza kwa utambuzi wa kutambua Mungu ni baba yetu na yuko mbinguni na kutaja mambo matatu, je, maombi yetu hatakuwa tofauti?
Would they be different?
Je, kutakuwa na tofauti?
Probably so.
Naamini hivyo.
Let us try, okay?
Naomba tujaribu.
Can I encourage you to try?
Je, ningetamani kukutia moyo jaribu hivyo.
Try to pray differently. Try to follow this pattern that Jesus taught us, okay?
Naomba uombe katika namna tofauti na uombe namna ambavyo Yesu ametufundisha hapa.
So now the third part.
Ya, sehemu ya tatu sasa.
The third part are things are very close to us because they are related strongly to our life.
Ya, jambo la tatu ni kwa sababu ni mambo ambayo yanahusiana na sisi sana zaidi.
First thing that Jesus is telling us that we can pray for is our daily bread.
Ya, hapa Yesu anatufundisha namna gani tunaweza tukaomba kwa habari ya mahitaji yetu ya kila siku.
Now, what is daily bread?
Ya, nini maana ya mkate wetu wa kila siku?
Some people think it's just chapati, natu.
Wengine wanadhani labda ni chapati.
But I think it's a little more.
Lakini yeye anaona kwamba ni zaidi ya chapati.
Because basically, daily bread is something that keeps us healthy.
Ya kimsingi kwamba mkate wa kila siku ni kitu ambacho kinatufanya kuwa wenye afya.
If you would have just bread but no water, would you be healthy?
Itakuwaje pale una mkate lakini hauna maji? Itakuwaje?
No, we need water too.
Tunahitaji pia maji pia.
So our daily bread is everything that keeps us alive and keeps us healthy.
Mkate wetu wa kila siku ni namna ambavyo vitu vinaweza kutufanya kuwa wenye afya njema na wenye uhai.
You wake up in the morning and you say, oh Lord, it's so great that I have everything for today.
Ya unaweza kuamka ukasema, Bwana, na kila kitu hapa leo,
I don't have to worry what I will eat in the evening.
na sitakuwa na mashaka jioni nitakula nini.
I have enough in my storage.
Ya ninajitosheleza vyakula ninavyo.
Mungu akubariki sana. You see, we have the right to pray such prayer.
Kwa hiyo tuna haki ya kuomba maombi ya namna hii.
And I would even say, I would add to this daily bread even safe place to live.
Na naweza kusema kwamba mkate wetu wa kila siku na hata maeneo au sehemu nzuri au salama ya kuishi.
Because if I don't have safe place to live, how can I know that I have my daily bread if someone can steal it?
Ya kama sipo sehemu salama au sehemu yenye usalama, nitawezaje kusema kwamba ninaweza nikapata mkate wangu wa kila siku?
So we have the right to pray, God, please give me safe place.
Kwa hiyo tuna haki ya kuomba Mungu, nipe eneo salama, makazi salama.
Give me safe place to work. Give me safe place to live. Give me safe place for my family. Give me safe place for my sleep.
Ya anaomba kwamba anaweza kuomba Mungu kwamba nipe sehemu salama ya kulala, sehemu salama ya kuishi, sehemu salama ya kuwepo.
For me to have this simple blessing that I don't have to worry and I can worship you for that.
Na hii ni namna ya kuomba usalama kutoka kwa Mungu ili kuweza kuwa tuna uwezo wa kumwabudu yeye na kupata baraka zake.
Amina? We have such right. Jesus knows we need it and he says, you have right to pray that way.
Yesu alijua tuna uhitaji na tunapaswa kuwa na mahitaji hayo na tunapaswa kuyaomba.
So don't be discouraged. Pray for that.
Usivunjike moyo, usivunjwe moyo, omba kwa ajili ya mahitaji hayo.
Our God is who? Good Father, and he knows that you need it. Therefore, he wants you to pray that way.
Baba yetu wa mbinguni ni baba bora na mwema na anafahamu kama unahitaji mahitaji hayo, ni vizuri kumwomba pia.
Hakuna shida to pray that way. Okay?
Hakuna shida kwenye kuomba haya mambo.
Okay, now second prayer about our own business is about our sins.
Ya jambo lingine la kuomba la msingi la pili hapo ni kwa habari ya dhambi zetu.
And here, first of all, let us recognize that it's Jesus knows we are sinners.
Ya lazima tufahamu kwamba Yesu anafahamu sisi ni wenye dhambi.
So he knows we need forgiveness.
Na anajua tunahitaji msamaha wa dhambi.
So when you sin, it's very good to pray, please, Lord, please, God, forgive me in the Jesus name.
Na unapofahamu umetenda dhambi, umuombe Bwana Yesu, naomba unisamehe katika jina lako.
And we were singing today about the name of Jesus, right?
Na anaweza kufikiri kwa habari ya jina la Yesu hapo.
And so important. This is the thing that we as Christians have. Not other people have name of Jesus. We have name of Jesus.
Na ni jambo la muhimu sana hili kwa habari ya jina la Yesu, na hakuna watu wengine wa jina la Yesu isipokuwa Wakristo tu.
And whenever we are coming in the name of Jesus for forgiveness to God the Father, he forgives our sins because our Lord has paid everything on the cross.
Na tunapoenda kwa jina la Yesu kwa habari ya dhambi zetu, Mungu amekuwa anatusikia kwa sababu yeye alilipa deni letu ya dhambi.
So let's thank our Lord for that, first of all.
Lazima kwanza tumshukuru Mungu wetu kwa ajili ya jambo hili. Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. That's first thing. Second thing here is that he says, forgive us our sins as we forgive those who are wrongdoers to us.
Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, utusamee makosa yetu au deni zetu kama sisi tunavyowasamee wengine.
And this is a bit tricky, isn't it?
Hili jambo kama ni changamoto hivi.
But our Lord wants us not only to be people who say, oh Lord, I'm so happy that you forgave me. I'm so happy. Oh, I'm a sinner. Now I'm forgiven sinner. I'm so happy.
Sio kama Mungu anahitaji kuona kwamba nimesamehewa dhambi, umenisamehe Mungu, nina furaha kwa jambo hili.
And then I go to my kaka hapa and I say, give me this 2,000, elfu mbili. Sasa. Sasa. Na hakuna kopa. Haraka, haraka. Okay? You understand? Asante, asante. Mungu akubariki.
Asante, asante.
You understand me?
Unamuelewa hapo?
Ni sawa au hapana?
Je, ni sawa namna alivyoenda na kutaka sasa?
Kwa nini?
Kwa nini?
Ha? Kwa nini?
Kwa nini?
He owed me 2,000.
Je, anamdai 2000?
Imagine he owed me, okay?
Ya fikiri kama angekuwa anamdai.
Huh. You see, if I'm really a forgiven sinner,
Ikiwa mimi ni mtu ambaye nimesamehewa dhambi
and I really feel gratitude for the Lord for the things he forgave me,
na ninapokuwa na moyo wa shukrani kwa mambo ambayo Mungu amenisamehe,
I am willing and I am understanding that some things I should forgive people around me, right?
na hii inanifundisha kwamba ninapaswa kuwa na moyo wa shukrani lakini pia na utayari wa kuwasamehe wengine.
Maybe, I don't know, maybe there is something even in this church that you should forgive each other.
Labda sijui hata hapa kanisani inawezekana mngepaswa kusameheana ninyi kwa ninyi.
Why?
Kwa nini?
Because we are redeemed people.
Kwa sababu sisi ni watu ambao tumekombolewa.
We are forgiven people.
Ni watu ambao tumesamehewa.
And if it is to mean anything, it means that we should forgive each other.
Ikiwa napaswa kufahamu ina maana gani, napaswa sisi wenyewe tuweze kusameheana.
Because if we are only forgiven not to forgive others, people will come to us and will say, they are very strange, proud people.
Ya ikiwa tunashindwa sisi ambao tumesamehewa dhambi tunashindwa kuwasamehe wengine, tuonekane kwamba ni watu wa ajabu mno.
They say they are living in grace and they say, oh, they are all forgiven. But when they speak with each other, they are so mean to each other.
Wanasema kwamba wamekombolewa, wanaishi kwenye neema, lakini inapotokea kwenye mazungumzo yao kwa wao wamekuwa ni wabinafsi mno.
Is a person who has been forgiven, should, let's say that, should a person who has been forgiven be mean to other people?
Je, mtu ambaye amesamehewa dhambi anapaswa kuwa mbinafsi? Anauliza.
Hapana. Yeah, you should have forgiveness, grace in your heart.
Lazima kuna neema ndani yako, lazima kuwepo na moyo wa msamaha.
So if you received grace of forgiveness, to share it with others.
Kwa kama umepokea neema ya msamaha wa dhambi, unapaswa kuachilia kwa wengine.
And Jesus is serious about it because he says you should pray that way.
Na Yesu alikuwa yuko makini sana kwa habari jambo hili, lazima uombe hivi.
So we should pray that way. Amen.
Lazima tuombe katika namna hii.
Even if it's hard, we should pray that way. And we should learn to pray that way.
Hata kama ni ngumu, tunapaswa kujifunza kuweza kusamehe wengine.
Lord, teach me to have heart that bless others.
Unisaidie Bwana kwa habari ya kuwa na moyo wa kuachilia au kusamehe.
Teach me how to be a blessing to others.
Nifundishe namna gani ya kuwa baraka kwa watu wengine.
I don't want to be a curse to others.
Sipendi kuwa laana kwa wengine.
I want to be someone who is able to share forgiveness that I received from you.
Napaswa kuwa mtu mwenye kuonyesha neema kwa wengine kama ambavyo mimi nimesamehewa.
Is it a good prayer or not?
Je, ni maombi mazuri au mabaya?
Zuri? Zuri. It's tough, but it's zuri.
Ni ngumu lakini ni nzuri.
Amen? Bwana Yesu asifiwe sana. So let us go on.
Naomba tuendelee.
And there is final, final request.
Ombi la mwisho,
Do not lead us to temptation, but save us from the evil one.
usitutie majaribuni lakini utuokoe na yule mwovu.
Now, what is temptation?
Nini maana ya majaribu?
Temptation is a place of decision.
Majaribu ni eneo la maamuzi.
Please, this is your elfu moja. Please, let's talk now. We talk.
Tuongee
Yeah, and you just drop it, okay? Drop it, drop it. But you have not seen it.
kama vile sijaona.
Now, I see this elfu moja. He is not seeing this elfu moja.
Yeye ameiona 1000 lakini mimi sijaiona.
It's his elfu moja.
Yeah, hiyo ni 1000.
Now, I can do two things.
Naweza nikafanya mambo mawili.
I can say, just, excuse me,
Naweza kusema Jesse samahani, 1000 yako hii.
it's your 1,000. Or I can do,
Au anaweza akafanya
Rafiki,
akaiziba, akaificha.
I think you are exactly right.
Nadhani wewe uko sahihi.
And I really think, you should go there and do that.
Na ninafikiria naweza ukaenda kule ukafanya 1 2 3.
Please do.
Naomba uende ukafanye. Alafu
Can I do it
je, naweza nikafanya hivyo au hapana?
or not? I can. Si nzuri.
Naweza nikaamua ni mbaya, lakini naweza nikafanya hivyo.
Ni mbaya. But I can do it. Can I as a Christian do it?
Je, sisi tukiwa Wakristo tunaweza kufanya hivyo?
Yes, I can.
Ndio, naweza kufanya.
It's wrong,
Ni haitakiwi, lakini naweza kufanya hivyo.
but I can do it. And this is why Jesus tells us to pray that prayer.
Na ndio maana Yesu alitufundisha tuweze kuomba sala hii.
Don't, Father, please don't give us such moments because it's tough.
Tunaomba Baba, naomba usituingize kwenye mazingira haya kwa sababu ni magumu.
Maybe elfu moja, it's not tough.
Inawezekana 1000 sio issue kubwa sana.
Elfu kumi?
Vipi 10,000?
Huh? Elfu kumi is a bit tougher, isn't it?
Ya 10,000 ngumu kidogo.
Yeah? We all like elfu kumi.
Kila mmoja anahitaji 10,000.
Who does not like elfu kumi? Raise your hand.
Nani asiyependa 10,000 anyoshe mkono?
Huh? We all like elfu kumi.
Ya kila mmoja anapenda 10,000 hapa.
So temptation is such a moment when we struggle.
Ya majaribu ni pale ambapo tunapata tabu.
We struggle. It's real struggle.
Ya ni masumbufu, mahangaiko sana.
I can have elfu kumi in expense of Jesse, or I can give it to him.
Ninaweza nikaificha 10,000 au nikampa pia Jesse.
So this is why Jesus says, pray that way.
Na ndio maana Yesu aliomba tuombe katika namna hiyo.
By the way, sometimes we need such lessons. So this is why God is not promising us we will not be in such moments.
Na ndio maana lazima ufahamu Mungu hajatuahidi kwamba hatuwezi kupitia kwenye hizi nyakati.
But we can pray, Lord, please not lead us to such lessons.
Lakini leo tukamwomba Mungu asiweze kutupitisha kwenye mafundisho ya namna hiyo.
Is it a good prayer?
Je, ni maombi mazuri?
Is it good to pray that way?
Je, ni vizuri kuomba katika namna hiyo?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. And finally, do deliver us from the evil one.
Na mwisho utuokoe na yule mwovu.
Some people say it's just evil, like general evil, but there is, in Greek means it's a person.
Ya, okay. Wengi imezoeleka kuona kwamba ni yule mwovu au maovu, lakini katika lugha ya Kiyunani ni mtu.
So what it means, Lord, please deliver me from Satan.
Maana yake kwa lugha nyepesi, Mungu niokoe na yule shetani.
Do we need to pray that way?
Je, tunahitaji kuomba katika namna hiyo?
Yes, we need to pray that way. I assume I don't have to convince you that we need to pray that way because his opposition is very real.
Ya, ndio, siwezi kukulazimisha, lakini nafahamu na nakujua kwamba kuna mvutano.
So we have right in God's name, in the way Jesus is teaching us, we need to pray that way, and he wants us to pray that way.
Ya kwa namna ambavyo Yesu ametufundisha, tuna namna ya kuomba katika mtembeo huu ambao Yesu anasema ili kwa habari ya kuokolewa na huyu mwovu shetani.
And finally, fourth part of the prayer, fourth part of Lord's Prayer.
Lakini mwisho ya mambo manne katika sala hii,
Finally, he says we should end our prayer always confessing who God is.
tamati, lazima tutembee na kuamini kwamba kwa ukiri kwamba Mungu ni nani kwetu.
Your is kingdom.
Ufalme wako,
Your is power.
nguvu zako,
Your is glory.
utukufu wako, sio leo tu,
Not only today, it's constant.
ni mwendelezo,
It is now and it will be forever and forever and forever.
ni sasa na milele na milele na milele.
Now, and you pray that way, you confess Christ to be the King. You confess Mungu ni mwema.
Lazima umkiri wakati wote kwamba Mungu ni mwema, Yesu ni mwema.
And let us finish our prayers that way.
Na lazima tuhitimishe maombi yetu kwa maneno hayo.
Someone say, Mungu ni mwema.
Mtu mmoja aseme Mungu ni mwema.
Bwana Yesu asifiwe sana. His is the glory and power and kingdom forever and ever.
Huu ni utukufu, mamlaka milele na milele.
And when we pray that way,
Na tunapoomba katika namna hii,
isn't our life different?
je, maisha yetu yanakuwa tofauti?
Isn't our prayer different?
Je, maombi yetu ni tofauti?
You remember all those parts, those four parts?
Nakumbuka mambo manne, maeneo manne.
First, we start with who God is. You remember?
Jambo la kwanza tulianza kama Mungu ni nani?
Yeah. Where?
Yuko wapi?
Okay. Then we pray for God's business.
Sawa.
Three requests for God's business.
Je, mambo matatu tunaomba yale Mungu ambaye amesema,
Then three requests for our business.
lakini pia maombi kwa ajili ya maisha yetu,
And finally we say He is the winning part.
na lazima tuseme kwamba kwenye sehemu ya ushindi,
His is glory, kingdom, and nguvu forever.
utukufu wake na uweza wake milele yote.
Now may the Lord Jesus teach us to pray that way.
Bwana wetu Yesu Kristo atufundishe kuomba katika namna hii.
Kanisa wa Kristo, asante sana, Mungu akubariki sana.